Jamani, nimepona. Asanteni sana kwa maombi yenu. Mimi nawapenda sana na ninajua ni kiasi gani ambavyo mlikesha kuniombea. Asante marafiki kutoka Oman, asante marafiki kutoka SA. Nimeona ushirikiano wenu, nimeona kile ambacho mlinitumia. Niseme tu asanteni sana nyinyi watu kutoka SA, watu kutoka Congo, asanteni sana. Dada zangu kutoka Zanzibari, Tabora na Arusha, jamani, tumeweza kuwataja, ngoja nifanye hivi. Asante Mama Neema kutoka Zanzibari, niliona mchango wako, nashukuru. Asante pia dada yangu wa faida sana Jacqueline kutoka Arusha. Asante rafiki yangu Mama Neema kutoka Arusha. Asante pia rafiki yangu Mama Anita kutoka Arusha. Pia asante sana sana daktari wangu. Daktari wangu, niacha muda wako ukaja kuniangalia na kuhakikisha sasa narejea kwenye afya yangu vizuri vizuri sana. Asante sana Morris kutoka pale Muhimbili. Asante jamani, kila mtu kwa nafasi yake, mko wengi sana jamani. Asante Mama Vumilia kutoka Tabora, Joyce kutoka Urambo. Jamani, mimi nawapenda sana sana sana. I'm happy. Asante nyinyi wote mlioniombea hapo chini jamani, Aisha na wengine wote. Mimi nawapenda na ninashukuru sana kwa maombi yenu, maana bila nyinyi hakuna mimi Baby Mama. Najivunia kuwa na watu kama nyinyi, mnanijali. Sikuwahi kufikiria kama naweza nikaumwa alafu nikapata sapoti ambayo nyinyi watu wangu wa nguvu mmenipa. Asante sana jamani. Hey, baba yangu wa faida Moses Tunduma, mpakani mpakani kule. Nawashukuru sana na nawapenda sana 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 sana. Baba wewe Moses, umejitahidi, umenipigania, umenisaidia vingi. Mimi nishukuru kwa wema wako, msalimie mama na wadogo zangu pia. Kila mmoja ni ndugu yangu kwa kweli. Sijui niwalipe nini, sina cha kuwalipa. Karibuni sana Baby Mama, nimeamka tena nikiwa mzima kabisa. Yaani sijui sasa, nadhani wenyewe pia mnaona hali yangu iko poa leo bwana. Nimekuja kuongelea jinsi ya kuomba penzi kwa mume wako. Wanawake wengi sana wanakuwa wanashindwa kuomba penzi kwa waume zao kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wao wenyewe, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa waoga, wanahisi kama tukiomba penzi tutaonekana sisi yani nitaonekana malaya, atanipokeaje, atanichukuliaje? Lakini jamani, tunakosea. Unajua, kama mtoto wa kike ukiona wewe una uwezo mzuri sana wa kumshawishi mume wako kwamba na wewe siku nyingine unataka, sio mpaka yeye aseme, naelewa, sio mpaka yeye aseme. Wewe pia unaweza ukawa na hamu ya kufanya mapenzi na ukafanya. Sawa. Hatua nne ambazo wewe mtoto wa kike unaweza ukaomba mapenzi kwa mume wako. Kitu cha kwanza ambacho nataka, mtego wa kwanza ambao unaweza kumtega mumeo unapohitaji penzi, alafu usiseme chochote, yaani tendo lako tu akiliona yeye anajua nini ambacho unataka. Sawa, unamsubiri atoke kazini, amerudi, unaingia zako bafuni, unaelewa. Lakini nisisitize sana, ni vizuri sana mwanamke ukawa una ngozi laini jamani. Sio kwamba watu hawana, yaani ngozi ikiwa laini kidogo ina mvuto fulani hivi, ngozi laini, ngozi yenye mvuto mvuto fulani kidogo, mwanaume naye akiitazama tu ngozi yako, chali. Sasa unapoenda bafuni huko kuoga, unaoga ngozi yako ushaisugua na machicha ya nazi kama yapo huko kwenu. Jamani, machicha ya nazi ukisugua kwenye ngozi, ngozi inakuwa laini. Sio unasugua sana, hapana, unaisugua tu kidogo kidogo ili kuweka yale mafuta yawe laini sana. Machicha ya nazi jamani. Lakini unaweza kutumia pia scrub kwa wale wenye uwezo wao, ili ngozi kidogo iweze kunawiri, au mafuta ya nazi pia yenyewe inasaidia kulainisha ngozi. Lakini vile vile losheni mbalimbali. Unaenda bafuni kuoga, ukiwa uko bafuni unaoga vizuri mwenyewe, ujitakasa, unadondosha kisabuni ti makusudi. Shogangu unadondosha makusudi, yani ujisikie tu ti kasabuni chini, naelewa eh. Unaita sasa, Baby, nadhani mnajua zile sauti zinazotokea puani mkiwa chumbani. Chumbani maana shoga yangu huwezi ukaongea kama kwa barabarani. Sasa ile sauti ile ndio muda wa kuitumia pale unapotaka hicho kitu. Unaelewa? Unamuita tu baby kwa sauti yetu, baby. Sije. Naomba samahani, naomba uje nisaidie. Nimedondosha sabuni alafu nina povu kwenye macho, unajua. Yaani unajifanya unakuwa tu kabunifu fulani. Mwanaume, mke wangu kama nakupenda, mke wangu tena jamani, amedondosha sabuni kama angalie. Anafika ti, anakuta mtoto wa kike kwa uchi wa mnyama. Ayo, haya, ti kasabuni pale anainama kukaokota. Shoga yangu anapookota kasabuni umepeleka kama mguu. Kale kasabuni nakarudisha nyuma, viguu vyatangulia mbele. Kitendo cha kugusa kimguu shoga yangu. Nini kinaendelea? Na mwanaume lijali akishaonaga, yaani akishaonaga uchi mwanamke anapagawa. Kwa hiyo akiona ngozi, akishika tu ile ngozi anakuta mtoto wa kike, hapana, siwezi kumwacha hivi hivi. Shoga yangu siku hiyo upate shida ya kuongea. Anakupa sabuni yake, asante mume wangu. Una habari? Unatoka bafuni mtoto wa kike, kanga moko, kanga moja, unatembea mwenyewe, unajiachia. Usitembee kama sanamu la mchilini shoga yangu. Huna jitikisa hivyo hivyo. Umebarikiwa, yaongeze manjonjo. Unapita mbele ya macho ya mume wako na kanga yako moja shoga yangu. Unajinadi, unaelewa? Unapita, unaenda, unarudi, unachukua maji kwenye friji, umetoka bafuni, unajua, unachukua maji kwenye friji unakunywa. Kunywa kwenye huyu ni mitego tu. Unatoka hapo taratibu unaingia chumbani. Yaani ushajipitisha kwanza, alafu unaingia chumbani. Unataka kupaka mafuta. Unamuita tena, baby. Ushajipaka kote ngozi sasa ukiifanya hivi laini. Baby, naomba nisaidie kupaka mafuta mgongoni. Anakuja, anakupaka mafuta yako vizuri shoga yangu mgongoni. Unapendeza, unawaka. Sasa hiyo kukupaka mafuta mgongoni, shoga yangu atakuacha kweli? Na hivyo ulioumbika, ngozi laini, unapaka mafuta mgongoni utaachwa? Huwezi kuachwa. Si ndio shoga yangu? Baada ya hapo huo mtego unamalizia. Yaani mpaka hapo tu mimi naamini mwanaume atakuwa anajua nini ambacho unakitaka. Ameenda tena sebuleni, nasema hapana. Unajifanya ndio umevaa kanguo kako kandani, kachupi tu na kachupi kale unakashidilia shoga yangu. Kanaonyesha kila kitu cha ndani, kachenge, yani kale kasefa sefa. Yaani akifanya hivi vitu vyote vya ndani naviona ndio umekavaa. Unajifanya unajinamisha chini, unajitega mlangoni. Yaani mlango unajitega. Jitege mlangoni. Mlango si ndio aina kitendo cha kufungua akutane na wewe uko uchi. Unajiangalia, nikiinama hapo mwanamume wangu akifungua sasa niona, unainama kama vile unatafuta kitu uvunguni, hujakiona. Baby, kuna kitu kiko chini kinanitisha sijakiona. Njoo tutafute. Shoga yangu anafungua mlango ti Hamad anakuona mtoto kike uko pale chini umeinama, uko uchi wa mnyama. Nakwambia yaani hicho kichupi chovaa kinaonyesha kila kitu. Mwanaume hapo asipokupa tutampeleka huko hospitali, maana atakuwa sio lijali. Kwa wanaume lijali, kwa haya yote niliyaongea shoga yangu, lazima muingize kwenye 18 zako. Tumia ubunifu shoga yangu. Mapenzi ubunifu, mapenzi kupetipeti. Mapenzi shoga yangu sio dawa. Mapenzi wala sio sijui mpaka mvutane, ni akili tu na ubunifu wako. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana kwa kunisikiliza. Namba yangu ya simu ni 0678 19 28 0678 19 38 28. Mapenzi wala sio sijui mpaka mvutane, ni akili tu na ubunifu wako. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana kwa kunisikiliza. Namba yangu ya simu ni 0678 19 28 0678 19 38 28 kwa kunisikiliza. Namba yangu ya simu ni 0678 19 28 0678 19 38 28. Nawapenda sana sana sana. Asanteni ninyi, nashukuru sana nyie kwa kunisikiliza sana.